Mnaotoa kwa mabadiliko ya nchi hii, mchango mnaotoa kwa siasa za demokrasia, kwa sababu miaka 15 iliyopita mlichagua upinzani, si ndio? Miaka 15 iliyopita kwa maana ya mwaka 2009 mlimchagua baba yangu Stephen Mangwela kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Iyenge, ikiwa bado siasa ya upinzani hapa Kibakwe ilikuwa nyuma sana. Sasa wakati nakuja nilikuwa najiuliza watu wa Iyenge ni watu wa namna gani? Nimewaona watu wa Iyenge wengi, nimekutana nao, tumefanya siasa, lakini niliyokutana nao ni viongozi wetu wa Chadema. Sasa nikasema nataka kuja kukutana na wananchi wenyewe wa Iyenge, nijue ni watu wa aina gani. Lakini kwa kweli nimejua gharama ya mabadiliko inahitaji uelewa na utayari wa mtu mmoja mmoja, ambao utayari huo na uelewa huo nimeukuta kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa nyuso zenu hapa Iyenge. Sasa niseme nawapongeza sana. Baba yangu Mzee Steve amekuwa mwenyekiti wa kijiji kwa muda wa miaka 10 na mmeona kwa vitendo. Kweli si kweli? Kwa kweli najivunia sana kuwepo Iyenge. Najivunia sana kuwepo kijiji ambacho kimeongozwa na Chadema kwa miaka 10 na matokeo mmeyaona kwa macho yenu. Miaka 10 ya uwakilishi wa Chadema kijiji hiki mmepata zahanati, si ndivyo? Labda niwakumbushe kitu kidogo tu ambacho mimi nafahamu nyie mnajua, ndio maana mnafanyaga maamuzi sahihi. Huduma zote za kijamii mnazozipata kutoka serikalini sio hisani, ni tunazipata kwa sababu ni sehemu ya kodi zetu. Si kila mtu analipa kodi hapa? Kila mtu analipa kodi. Swala tu la wewe kuwa unatembea huko hai haujafa, maanake unalipa kodi. Si unakunywa maji, si ndio? Ukitoka hapa unaweza ukanywa maji kweli ya nyumbani, lakini ukitembea dakika 2 unaweza kununua maji ya shilingi 500. Ukinunua maji ya shilingi 500 umechangia kodi, si ndivyo? Si mnanunua nguo? Bahati nzuri sasa hivi hatuvai nguo za kiutamaduni kwamba eti kuna mtu ameenda amekata gome la mti kavaa. Kuna mtu kakata gome la mti hapa? Nguo yoyote unayonunua hata kama ni t-shirt ya mtumba ya shilingi 500 unachangia kodi. Uongo kweli? Kwa hiyo maendeleo yoyote yanayoletwa kwenye mfuko, sijui kutoka kwenye mfuko wa jimbo au kutoka serikalini, haupewi kama hisani. Unapewa kwa sababu unastahili kupewa na yanatoka kwenye fedha ya kodi ya Watanzania, wao ukiwa sehemu ya hao Watanzania wanaolipa kodi kila siku. Kwa hiyo ukiacha wao kuambia waliwaletea maendeleo, maendeleo ya kijiji hiki kwa miaka 10 kwa 90% yaliletwa na serikali ya kijiji ambayo ilikuwa chini ya mwavuli wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chini ya mwenyekiti wenu Mzee Steven, na mliyaona kwenye majimbo 10 ya Dodoma. Jimbo ambalo linaongoza kwa watu wake kutishwa ni jimbo la Kibakwe. Sasa nitumie jukwaa hili kumwambia Simbachawene, nitumie jukwaa hili kumwambia mbunge wenu, hicho kipindi cha kutisha watu kwenye uongozi huu wa sasa hivi kimeisha. Hicho kipindi cha kutisha watu kwenye uongozi huu wangu kimefanya nini? Kimepita. Nije kuwatishia, mjue tu ni vitisho vya watu dhaifu kama wadhaifu wengine. Chama cha Mapinduzi ni chama dhaifu kama udhaifu mwingine wowote ule. Ndio maana wanatumia vitisho, ndio maana hawataki kushindana kwenye sanduku la kura, ndio maana wananunua wagombea wetu, ndio maana wanakata wagombea wetu bila sababu za kikanuni, ndio maana wanaogopa uchaguzi kuliko wanavyoogopa kaburi. Hizo ni sifa za watu dhaifu. Hizo ni sifa za watu dhaifu. Chama cha Mapinduzi ni dhaifu. Kushindana, jana nimemwambia mtu kushindana na watu dhaifu ni kazi ngumu kuliko kushindana na watu jasiri. Kwa sababu wadhaifu hutumia njia za kidhaifu. Wakiwaletea polisi, simamieni haki yenu. Sasa hivi tunapiga na kura za hapana. Alafu niwaambieni, mimi nimekuwa mwanasiasa, nimeshiriki chaguzi nyingi, nimegombea mara nyingi sana. Hakuna kitu kinauma kama watu wakwambia hapana. Maanake wewe na jiwe bora wewe, wewe na andazi, sorry, wewe na jiwe bora jiwe, wewe na andazi bora andazi. Kwa hapa kijiji hiki cha Masena A, kitongoji hiki cha Masena A, tunaenda kupiga kura ya jiwe. Tunaenda kupiga kura kivuli, tunaenda kupiga kura andazi. Peoples. Sasa tutapiga kura za hapana.
Yaani naomba mkazipige kweli kweli. Nyie mnajua inapoomba kupiga kura za hapana nyinyi. Yaani naomba hasira zetu zote, yaani mimi nawaombeni hasira zetu za Dodoma zote tuje tuzipoozee hapa kitongojini kwenu, si ndivyo? Wangapi mpo tayari kupiga kura za hapana? Wangapi mpo tayari kutonga kura za hapana? Naomba mkapige kura za hapana ili hata wakimng'ang'ania yeye mwenyekiti wa kitongoji akija ajiulize mara mbili mbili, naenda kufanya nini kwa watu walionikataa? Hii imekuwa fursa kwetu, na kwenye hii fursa ya sisi kupiga kura za hapana, nataka tutume ujumbe maridhawa kwa Chama cha Mapinduzi kwamba hatuwataki, ni heri hichi kitongoji kibaki hakina mtu.
Kijiji cha kutawala kwa muda wa miaka 5, mimi mzee mwenye hekima na akili ninajua kwa kwamba yani kesho kutwa ikipita CCM wenye kulia watakuwa wengi ndani ya kijiji hiki.